Nipe Yohana 1:1 katika tafsiri ya Kiarabu.
Katika Biblia ya Kiarabu Yohana 1:1 inasema fil bad'i kana alkalimat, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Inasemaje? Ndiyo. Safi. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
walkalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu,
Na ndiyo. Neno huyu alikuwa kwa Mungu.
wa kana alkalimatu Allah, naye neno alikuwa Allah.
Ati Sikiliza, mwalimu atakayekuja nyuma yangu asikuje na uoga. Kama yeye ni kidume kweli katika mada husika, apite Yohana 1:1.
Mathayo 19:4.
Oh, ni Mathayo eh? Mathayo 19:4 Inasema 19:4 Mathayo, nimeiona.
4. Inasemaje? Inasemaje? Twende haraka haraka.
Nimeiona haraka haraka, nimeiona 19:4 hii hapa.
Aha.
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hamkupata kusoma katika maandiko
nyinyi hamkupata kusoma katika maandiko
ya kwamba aliyewaumba mwanzo,
Aha. Yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke,
Ala. Kwa hivyo ukiona mwanaume ameumbwa na nani?
Na ameumbwa na Mungu.
Au ukiona mwanamke kaumbwa na nani?
Na Mungu.
Yesu alikuwa mwanaume mwanamke?
Alikuwa mwanamume, kaumbwa na Mungu.
Kwa hivyo kaumbwa na nani? Sasa vipi unakuja kukataa? Aliumbwaje mpaka Yesu apatikane? Yesu alikuwa ni roho, alitahiriwa na nani? Nakuja, alitahiriwa na nani? Nitakupatia wewe. Alafu mimi nakushangaa, Yesu yuko ndani ya tumbo ya Mariamu miezi 9. Mariamu alikuwa anaomba nani wakati Mungu yuko ndani ya tumbo? Ushindwe katika jina langu.
Alikuwa anamuomba Mungu Baba.
Yohana 5:43.
5:43 kitabu ni cha Yohana.
Hawa wanaongelea Yesu ambaye wakati Yesu amefanyika mwili, ndugu zangu, mtamjuaje? Simuongelee Yesu ambaye akiwa hajafanyika mwili, baadaye akafanyika mwili. Oi, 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 Waislamu. Unajua Yesu, unajua Yesu gani nyinyi? Soma andiko.
Inasema hivi katika 5:43 Kitabu ni cha Yohana.
Ndio. Ndio.
Mimi nimekuja kwa jina la baba yangu.
Yesu anasema alipokuja, alikuja kwa jina la nani?
La baba yake.
Kumbe Yesu anatumia jina la nani?
La baba yake.
Sasa uje uniambie jina la baba yake Yesu ni gani ambalo Yesu analitumia? Uniambie baba yake anaitwa kuku ama pusi? Kama babake Yesu anaitwa Mungu, hilo jina Yesu analitumia kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Sijui kama Wakristo mnanielewa. Mnanielewa? Alafu huyo Adam anakuja kutuambia tunakataa Yesu si Mungu, alizaliwa na Mariam. Hata Qurani yake yenyewe haelewi. Nisaidie Qurani 471, na ninaomba hii uisome kwa Kiarabu, maana kuna ujanja na leo tunaumaliza kabisa katika hii aya. Unajua watu nimejadili na wao kwa miaka mingi. Kwanza huyu Sasaka huyu hakuna kitu kipya atasema mbele yangu huyu.
471.
Ndio.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, La taghullu fi dinikum, musivuke mipaka katika dini yenu, Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, wala musiseme kwa Mwenyezi Mungu ila kwa yaliyo kweli.
Ya ahlal kitab, ndio. Ndio. Maliza. Maliza.
Innama almasihu Isa ibn Maryam
Yesu mwana wa Maryam Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Wa kalimatuhu, wa kalimatuhu, na ni neno lake Mwenyezi Mungu.
Ati Kumbe Yesu ni
neno la Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu ni
neno la Mwenyezi Mungu.
Ingine
Alqaha ila Maryam, aliloliweka kwa Mariamu, Wa ruhu, wa ruhu minhu.
ndio. Kumbe Yesu kwanza anaitwa pili anaitwa tena anaitwa Adamu ukija ama mwenye atakuja utuambie, wakati Yesu alikuwa neno, wakati alipokuwa roho alikuwa ametairiwa na nani?
mtume, neno la Allah, roho ya Allah.
Hawa watu, wacha nikwambie kwanza, Adam, wewe, mimi nakuhakikishia nikikaa na wewe hii Mombasa miezi 3 Utakuwa umekataa kubatizwa kwa kukataa kwa nguvu. Afadhali huyu sasa angalau kidogo. Wewe hoja zako zote, wewe huna hoja za mshiko. Si nimekusikiliza siku kadhaa. Afadhali hawa huwa wanaweka nguo mpya kiraka huyu. Kama jana alikuwa anadanganya ati alikuwa anaandika hoja na nilikuwa namwangalia amenikodolea macho haya. Ana nilikuwa ninaandika voice. Alidanganya jana. Sasa nishatoa andiko katika Qur'ani, Yesu ni neno na Yesu ni roho ya Mungu. Sawa? Sasa mimi nataka nichukue Biblia ya Kiarabu. Biblia ya Kiarabu, Yohana 1 mstari wa kwanza. Yohana 1:1. Sikiliza. Mada tunazungumzia Yesu ni Mungu au si Mungu. Mimi kitu cha kwanza nimesema Yesu kwanza ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Ana haki ya kutumia jina la baba yake. Na nimetoa andiko Waibrania 1:8, Baba amemuita mwana Mungu. Nikatoa Waibrania 1:4, Yesu amerithi jina la baba yake. Nimetoa Yohana 5:43, Yesu anatumia jina la baba yake. Sasa nimetumia Qur'ani 471 ikasema Yesu ni nabii, Yesu ni neno na Yesu ni roho. Sasa ninagoja wakuje watumie tafsiri ya Farisi, maana Farisi ametumia ujaja akasema Yesu ni neno kama neno lingine. Sasa hiyo tutapambana baadaye. Hiyo mimi najua, mimi namjua sasa, najua atakuja kupita hapo. Wacha apite, tutajuana dakika 10. Sasa naomba unipe Yohana 1:1 katika tafsiri ya Kiarabu.
Katika Biblia ya Kiarabu Yohana 1:1 inasema fil bad'i kana alkalimat, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Inasemaje? Ndio. Safi. Hapo mwanzo kulikuwako neno.
walkalimatu kana inda Allah, naye neno alikuwa kwa Mungu,
Na ndio. Neno huyu alikuwa kwa Mungu.
wa kana alkalimatu Allah, naye neno alikuwa Allah.
Ati Sikiliza, mwalimu atakayekuja nyuma yangu asikuje na uoga. Kama yeye ni kidume kweli katika mada husika, apite Yohana 1:1.
Njoo
Anze kusema ati hapo kulikuwa gilasi, gilasi ilikuwa kwa vudu. Mpe, hawawezani.
mpelekee asome.
Sasa mwalimu wangu usiweke chini.
Niko
Yohana 1:14 sasa inasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
inasema
Kwa Kiarabu anaitwa Allah. Sasa mimi naomba na hoji katika hoja, katika mada, Waislamu muje muniambie huyu neno ambaye anaitwa Allah ni nani?
hivi katika 14,
Sasa nisomee mstari wa 14.
walkalimatu swara jasad, alichukua naye neno alichukua mwili,
Huyu neno kumbe yule neno aliyekuwa na Mungu na alikuwa Mungu akafanyika, alipofanyika mwili akatahiri, alipofanyika mwili akachoka, alipofanyika mwili akafanya yote, yote anafanywa na nini?
mwili akatahiriwa, akachoka, akalala na mwili
Kumbe Waislamu wanaogelea alipofanyika, alipofanyika.
mwili mwili.
Nisaidie Mathayo 22:41 sasa.
22:41
Hii mada hamuwezi, ninawahakikishia. Na Waislamu kesho kama ingewezekana, naomba tumwekelee Mungu wenu hapa. Nyinyi hamuna Mungu nyinyi. Tumjadili kesho. Si tumejadili Yesu leo? Tujadili Mungu wenu na msikuje na hasira. Hapa itakuwa patashika suruali kushanika kesho. Ninawaambia ukweli hapo itakuwa kuhurumiana, hiyo ni kwa idea kabisa.
inasema,
Soma hiyo.
na Mafarisayo walipokusanyika,
Ndio. Mafarisayo walipokusanyika,
Yesu aliwauliza akasema,
Yesu aliwauliza akasema,
mwaonaje katika habari za Kristo?
mnasemaje katika habari za Kristo?
Ni mwana wa nani?
Ni mwana wa nani?
Wakamwambia, ni wa Daudi,
Ndio. Mafarisayo wakasema ni mwana, wakasema ni mwana.
wa Daudi, wa Daudi.
Twende.
Akawauliza,
Akawauliza, ndio,
imekuwaje basi Daudi katika roho Bwana
Katika mwili anaitwa, katika mwili anaitwa.
mwana wa Daudi, mwana wa Daudi.
Ndio naona Waislamu wanasema mwana wa Mariam, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi alipofanyika mwili. Kabla hajafanyika mwili, Yesu katika roho, Daudi anamuita Bwana wangu. Katika mwili anaitwa mwana wa Adam, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi, mwana wa Mariam. Sasa Waislamu, elimu yenu mahali imefikisha ni dogo ya mwili, ya roho hamna. Qurani 17:85.
17:85 kitabu ni cha Qur'ani.
Mimi nazidai watu mnababaishwa na Uislamu. Tena hii mada ndio wanatumia hata kuwasilimisha. Hamuna kitu.
Inasema, na wanakuuliza habari ya roho,
Twende. Waislamu wakiulizwa habari ya roho, ndio
sema ewe Muhammadi, roho ni jambo lililohusika na Mola wangu Mwenyezi Mungu, nanyi hamukupewa katika ilmu
maliza. Ndio Waislamu hawajapewa katika elimu ila
ujuzi ila kidogo kabisa, nayo ni elimu ya vitu visivyohusika na roho,
nayo kumbe elimu ya Waislamu kidogo, na hiyo elimu ni vitu visivyohusika na Yesu.
ni kidogo na roho.
Katika roho anaitwa katika roho anaitwa Yesu.
Anaitwa Mungu, mwana wa Mungu. Yesu katika roho anaitwa Bwana na Daudi
Yesu katika roho, Daudi anamuita, katika mwili anaitwa.
Bwana, mwana wa Daudi
Na Waislamu elimu yao kidogo na ni vitu visivyohusika.
kidogo na roho.
Sasa mnatarajia hawa wafundishe huku wa Yesu? Mnangojea Waislamu atatuweka mkataba huu wafundishe hata Yesu ni Mungu? Watajuaje hawa? Wataongelea tu kutahiriwa, sijui kwenda choo, sijui kuvaa nini. Tena Korani yenyewe inaongea uongo. Korani 5:75. Huoni?
Dakika moja mwalimu.
Dakika moja Wachana hiyo kwanza. Nisaidie 20:28 kitabu cha Yohana. Korani nawaambia mkiwa hamtakuja na jaziba, tumjadili Mungu wa Korani kesho na mtulie vitabu hizi tusome vile viko. Mimi nawaambia hapa patachimbika kesho. Nyinyi Waislamu Mungu hamuna. Hamuna.
Inasema hivi, Tomaso akajibu akamwambia,
Ndio. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Bwana wangu na Mungu wangu.
Kumbe Yesu aliitwa na Tomaso na kama Yesu akajua Yesu si Mungu akaitika, si angemkataza?
Bwana wangu, Mungu wangu. Angesema hapana kabisa.
Hawa ndio wamekuja hapa na kanzu kukataa Yesu ni Mungu. Kujeni, tunapambana dakika 10.
Naam, naam. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba mnisikilize kabla sijampa mwenyekiti ampandishe mwalimu wa Kiislamu dakika 10. Nafikiri mwalimu wa Kiislamu ndio ameanza. Mimi sasa huko sitaki kuongea, lakini ili kuwe na haki hapa na uwe ni mjadala wenye mwelekeo, naomba ya kwamba mwalimu wa Kiislamu atakaye kuja hapa aelewe masuala ambayo mwalimu wa Kikristo amefundisha. Jambo la kwanza nataka muelewe hili ya kwamba kumjadili Yesu amezaliwa na Mariamu kwa minajili kulingana na maandiko sio mwanzo wake. Na mwalimu wa Kikristo ameanza na Yohana 17:3, Yesu akisema unirudishie utukufu huo ambao nilikuwa pamoja nawe kabla misingi ya ulimwengu kuwako. Sasa ili Waislamu mtu challenge sisi wa Kristo mpaka Yesu asiwe Mungu, mje mujibu uungu wa Yesu huko. Usije hapa ukarudia hapo, oh, amezaliwa hapo. Tumekubaliana kwamba Yesu ilifikia kipindi yeye aliye mwana wa Mungu na aliyetukuka aliingia tumboni mwa Mariamu na akazaliwa kama mtu. Sasa kama alizaliwa kama mtu, ulikuwa hutaki yale? Sasa hiyo sio mjadala wetu hapa. Ni uanze huko mwanzo alafu mwisho malizia amefanyika mwili. Kama hujui huko mwanzo, kule huko alikuanzia, hata huku kwengine huelewi. Kwa hivyo kama hii mada imewashinda na mtaenda kihivyo, mseme hii mada ni nzito ili tuombe na kesho tuende mada nyingine. Ama msemaje? Kwa hivyo usije ukajarudia hayo hayo hata alizaliwa. Maandiko yametolewa na mwalimu wa Kikristo. Kwa hivyo utembee vile vile.
Alafu ndo haki ibainike. Ama mnasemaje?
Ndio.
Nimesema vibaya?
Ah ah.
Haya, karibu mwenyekiti mwenzo, mkaribishe mwalimu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa Mkristo raha si raha.
Raha.
Basi tunapoendelea, maana leo ni siku ya maandalio, najua itakapozama biashara yote ya vitabu hatutaifanya leo jioni. Nikaona ni vizuri niwatangazie mapema, anayetaka kitabu cha mafundisho ni kwa shilingi 50 peke yake. Pia na anayehitaji Biblia atakuja atuone, tumwambie tunauzaje. Lakini kitabu cha mafundisho ni shilingi 50. Kwako mwenyekiti.
Asante sana. Nilikuwa naona kama kazi kubwa, kumbe amemaliza kazi mwenyewe.
Amen.
Ashamaliza.
Amen.
Kwa sababu Wakristo hamna Mungu mmoja, mna waungu wangapi?
Amen. Ah ah, hiyo hatujasema hiyo.
Mna waungu wawili, kuna Mungu Baba na Mungu Mwana, ambaye Baba amemuita Mungu.
Hiyo ni yake. Hakuna.
Kwa hivyo waungu ni wawili. Kwa hivyo Wakristo hawana Mungu mmoja. Ashamaliza kazi.
Utafundishwa.
Yeye amesema Yesu ni Mungu kwa sababu ameitwa na babake Mungu. Kwa hivyo si Mungu mmoja, ni waungu wawili, Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa hivyo waungu ni wawili. Ile katika Kumbukumbu la Taurati Mwenyezi Mungu anasema katika amri 10, msiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo basi inasema uongo, kwa sababu Mungu angelisema kama kwani Mungu hajui kama Yesu ni Mungu tangu kabla dunia kuumbwa? Alikuwa hajui huyu atakuwa Mungu? Si angelisema msiwe na miungu wengine ila mimi na mwanangu? Si angelisema namna hiyo? Kwani Mungu ni mjinga au hana akili? Sisi ndio tuna akili, tumpatie Mungu na yeye hajui. Nilikuwa naona kazi kubwa, kumbe umemaliza mwenyewe, ushafunga kazi. Hata sijui mwalimu nimsimamishe, sijui nimsimamishe, kwa sababu hakuna kazi sasa. Na hiyo unasema ya kesho pia sisi usione hiyo unasema sijui kutachanika, kutachanika nini? Ni aya moja tu kuisha kazi kuisha. Ni kelele tu unatia jasiba watu, lakini hakuna kitu. Maskini Mungu huyu anasema tuseme alitairiwa na nani? Si nasemekana siku ya nane akatairiwa, alitairiwa na watu. Tulieni. Nasema hivi Wakristo, nasema hivi Wakristo tulieni. Waislamu hamsikii wakipiga kelele, lakini nashangaa na nyinyi nini? Hapa si kwa mpira. Tulieni.
Haya haya haya.
Tulieni basi.
Walimu hapo watakuja tena.
Walimu wa si ndio nawaambia nyinyi youth, nyinyi vijana, tulieni sasa. Mkiwa na jasiba hivyo sasa utajuaje? Tulia, ufundishwe, weka kwenye maandiko. Haya ndio yaja sasa. Njoo sasa, njoo, kwa sababu unaona wanapiga kelele mwalimu aje. Nilikuwa nataka kusema kuisha kazi kuisha, lakini kwa sababu wanataka mwalimu njoo, njoo dakika 10.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahidun ahad alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naomba mwenyekiti na viongozi wa mkutano huu, sisi ni wageni kwenu, mmetualika. Na wakati mwalimu wa Kikristo anapozungumza tunafanya heshima kama mkutano, kama waalikwa. Hapo Waislamu wako wengi sana ambao tumewaambia pigeni kelele Ndacha akiongea, lakini wamenyamaza. Lakini akuwa mwalimu wa Kiislamu akisimama, mnamharibia muda, inakuwa communication yake na mwalimu inakuwa haiwezekani, itakuwa sio fair mnavyotufanyia. Alafu ikiendelea hivyo, nyinyi hamuongei ukweli, mnajifanya mmenyamaza, mmeweka mikono hapa, si sawa. Hata nyinyi mkija kwetu hatuwezi kuwafanyia fedha hii ambayo mnatufanyia nyinyi, sio haki hiyo. Simameni kwa haki. Mwenyekiti, simama kwa haki, usilalie huku ama huku, si sawa. Wallahi naona kera, lakini kwa ni permit ni yenu, mtoni wenu, mwaweza fanya anything you want kwa sababu ni yenu, mmetualika sisi wageni, mkituambia shukeni muende zenu, sisi tunaenda tu. Kama mnasemaje Waislamu? Si sawa jamani, msitufanyie namna hiyo, sio haki hiyo. Ndacha simama kwa ukweli, na wewe mwenyekiti simama kwa ukweli, msituudhi. Hapa ni elimu ambayo iko Asante. Ya pili, mada ni nzuri. Ndio muda sasa uanze. Nilikuwa naweka sawa because imekuwa too much.
Sawa.
Aya. Naam, sasa nafikiri mambo imewekwa salama. Sasa naweza kutembea taratibu kwa sababu hapa ni elimu, sio kushindana wala sio mpira. Ukitoka hapo umefaidi kitu na mimi nikitoka hapa nimefaidi kitu kwa Mkristo. Hiyo ndio kitu ambayo imetuleta hapa, sio ushindi.
Amen. Amen.
Kwa Mungu hatuingii kwa ushindi au ushabiki. La. Jambo la kwanza, mada ambayo iko hapa. Je, Yesu ni Mungu? Swali ndogo sana kuijibu. Lakini mpaka sasa mimi kama Muislamu nimefurahia kwa sababu Ndacha amefundisha Mungu wawili. Amefundisha kuna Mungu Baba na kuna Mungu ambaye ni Yesu alirithi jina la Baba. Kwa hivyo akawa kuna Baba na kuna Mwana, kwa hivyo Mungu ni wawili.
Endelee.
Huyo ni Mkristo wa SDA. Na hii mpango una miezi 3 tangu aiweke kwa YouTube akiwa Nakuru, akienda kuwafundisha wasabato wenzake kwamba Mungu si watatu, hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Amekataa kwa YouTube yake, iko hapa, anaitwa Francis Ndacha. Amesema hakuna, akasema Mungu ni wawili. Mimi nikisema uongo, niko mbele yangu hapa, tunafahamiana.
Fundisha. Fundisha.
Alikuwa Nakuru tena wakati huo tulikuwa na muhadhara Makadara, akaondoka kwa ajili ya kuambia Wakristo Mungu ni wawili wala si watatu. Hapo kuna Wakristo Roman Catholic wanaamini Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Swali la kuja hapa, kama Wakristo mnafundishwa Mungu ni wawili au Mungu ni watatu, which is which? Imani yetu Waislamu tunasema pale pale Mungu ni moja, waliobakia ni manabii wa Mwenyezi Mungu, kama Allah aliporipoti ndani ya Quran, wa itikala Isa bin Maryam ya bani Israeli inni rasulullahi ilaikum, kwa hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Waliobakia ni manabii, hakuna aliyekuwa na sifa kuitwa Mungu. Hiyo ndio imani ya Kiislamu. Na watu walipodai kwamba Yesu ni Mungu, Mungu alikuja na akakanusha hayo maneno ndani ya kitabu cha Quran. Naanzia na imani yangu nimalize na kwenu. Quran sura ya 5 aya yake ni ya 72. Twende.
Inasema 5:72.
Naam. Inaitwa elimu bora, sio bora elimu. Naam.
Inasema hivi.
Twende.
Bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Aha. Ndio. Kwa hivyo madai yako ya watu kusema kwamba Jesus is God. Sasa Qur'an aliposema yoyote yule anayesema kwamba Yesu ni Mungu, yeye amekufuru. Kukufuru maana yake ni kupinga maneno ya Mungu. Twende.
Na hali ya kuwa Masihi alisema,
Na aliyakuwa Yesu akiwa duniani alitangaza haya maneno kabla ya kuondoka, asemaje?
enyi wana wa Israeli,
Enyi wana wa Israeli,
mwabuduni Mwenyezi Mungu,
mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mimi Yesu.
Mola wangu na Mola wenu.
Tulia. Yesu alipokuja duniani aliambia watu, abuduni Mwenyezi Mungu ambao huyo Mungu ni Mungu wangu mimi na ni Mungu wenu. Hayo ni maneno ya Qur'ani, sio Qur'ani tu. Je, kwa Biblia haya maneno yako ama hakuna? 20:17 Yohana.
20:17 Yohana, ndani ya kitabu kisichokuwa na bismillahi ndani yake.
Naam. Ndiyo.
Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Ehe. Yesu anamwambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba. Ndiyo.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu,
Ati nini? Ati nini? Maliza.
kwa Mungu wangu, naye ni Mungu wenu.
Ndiyo, naye ni Mungu wenu. Waislamu takbir. Hayo maneno yako ndani ya Qur'ani, hayo maneno tumeipata ndani ya kitabu cha Biblia. Sasa mkija mtuambie ni ya uongo, Yesu hana Mungu, ndio Mungu mwenyewe. Sisi Waislamu tunabaki, wengine wote ni manabii waliotumwa na Mungu. Yesu ni mtume, Ibrahimu ni mtume, Muhammad ni mtume. Mungu anabaki ni mmoja peke yake, sio wawili wala si watatu.
Leo kuna Mkristo wa Jumapili ukimwambia Yesu ni Mungu na kuwa umechanganyikiwa, anajua Yesu ni mwana wa Mungu, full stop. Ukimwambia ni Mungu anakuambia wewe kichwa chako mbaya. Yesu aliumba nini? Ndacha si amekaa hapa 20 minutes. Amesema Yesu aliumba. Ametoa andiko Yesu aliumba. Amesema aliyeumba ni Mungu peke yake. Na huyo ndio Mungu ambaye aliumba mpaka Yesu. Kitabu cha Yohana 19:4.
19:4 Yohana Nyanzi 3 inasema 19 kuanzia 3 Yohana inasema hivi wakawa wakimwendea,
Anza 3. Twende. Now inasemaje? Hey. Now anza 4.
wakawa 4 inasema kisha Pilato akatokea.
Now Mathayo 19:4.
Oh, ni Mathayo eh?
Hey.
Mathayo 19:4 inasema 19:4 Mathayo.
4. Inasemaje?
Akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hamkupata kusoma katika maandiko
nyinyi hamkupata kusoma katika maandiko?
ya kwamba aliyewaumba mwanzo
Ehe. Yeye aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume na mtu mke,
ala. Kwa hivyo ukiona mwanaume ameumbwa na nani?
na ameumbwa na Mungu.
Au ukiona mwanamke kaumbwa na nani?
Na Mungu
Yesu alikuwa mwanaume mwanamke?
alikuwa mwanamume, kaumbwa na Mungu.
Kwa hivyo kaumbwa na nani? Sasa vipi unakuja kukataa? Aliumbwaje mpaka Yesu apatikane? Yesu alikuwa ni roho, alitahiriwa na nani? Nakuja alitahiriwa na nani? Nitakupatia wewe. Alafu mimi nakushangaa Yesu yuko ndani ya tumbo ya Mariamu miezi 9. Mariamu alikuwa anaomba nani wakati Mungu yuko ndani ya tumbo? Ushindwe katika jina langu.
Alikuwa anamuomba Mungu Baba.
Mwalimu wangu we. Yaani maandiko iko wazi kabisa, kitabu cha Luka 1:26.
Luka
Ama alikuwa anaomba mimba yake. Ehe.
1:26.
Now mwezi wa sasa, sikizeni habari hapo, ndio nakuja kwa neno.
Mwezi wa 6.
Yesu ni neno, sijui ya Biblia Kiarabu. Biblia Kiarabu si ni hiyo moja tu ya Kiswahili na Kizungu na Kiswahili, ni lugha tu imechange. Mwarabu Mkristo namuita Yesu Allah, si kwamba Mwarabu akimuita ndiye anakuwa ni Mungu, hapana, ni ukafiri wake tu, lakini neno ni ile ile moja. Mkristo Mwarabu, Mkristo Mwarabu, Misri wapo Waarabu.
Wengi tena.
Akienda kanisani anauita Yesu Allah, kwani atakuwa Yesu ndio Mungu because huyu ni Mwarabu? Ama mnaamini Waarabu kuliko Wazungu? Namna gani bana?
Eti Waarabu.
Hii ni lugha, hii ni Biblia Kiarabu imefasiriwa kama ya Kiingereza na Kiswahili ama Kikuyu ama Kijaluo. It's just a language. Acheni kubabaishwa na twende.
1:26 Luka inasema mwezi wa 6 malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Now, nasemaje? Mwezi wa 6. Asante. Twende.
Jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Teremka. Jina lake Bikira. Twende.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Now. Ndio. Ehe.
Naye akafadhaika moyoni akasema, salamu hii ni namna gani?
Nini? Salamu hii ni namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Naam. Kwa nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume,
Tazama Mariamu, wewe utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume. Ehe.
na jina
Na jina lake, na jina lake
lake utamwita Yesu.
Yesu.
Full stop, hakuna Kristo.
Sasa Ndacha akija hapa anasema, Yesu anasema kabla Ibrahimu mimi niko. Understanding ya kuelewa Yesu yuko alikuwa kimwili akitembea na ndevu zake ama alikuwa kivipi? Mbona hakutoa? Mimi natoa, mimi nilikuwa na Yesu alikuwa na wewe ulikuwa. Zaburi 91:1.
Wataelewa tu.
We vipi?
Zaburi 91
Ukisikia Yesu alikuwa kabla Ibrahimu, hakuwa anatembea na miguu namna hii. La, huo ni ulimwengu mwingine, sio ulimwengu huu.
na ndevu
Na ndio maana nasema nyinyi mnaangalia alivyovaa mwili, ina maana wakati huo si wa mwili, ni wakati gani? Twende.
91.
Nimefurahi sana because amesema nyinyi mnaangalia alivyovaa mwili. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa hana mwili, alikuwa nini? Alikuwa roho. Sasa wakati huu ni wakati gani? Twende.
Kuna miili ya kiroho na miili ya wataelewa tu.
Ehe. Twende. Twende.
Zaburi 91,
91:1 haraka haraka.
aketie mahali pasiri pake aliye juu.
91.
91, wewe Bwana.
Na ukisikia Bwana Maanake ni Mungu. Ewe Mungu, ehe.
Wewe Bwana umekuwa makao yetu
Wewe Bwana, wewe Mungu umekuwa makao yetu generation after generation.
kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima
Yaani kabla hii milima kupatikana, wewe Mungu umekuwa makao yetu generation after generation. Maliza.
wala hujaiumba dunia.
Alakuvu kabla dunia haijaumbwa na milima haijaumbwa, si tulikuwa kwa nani?
Kwa Mungu si mimi,
Lakini sio hii mili, kabla kuchukua mwili ushindwe katika jina langu.
tangu milele na milele ndiye Mungu wetu.
Hey, hii ndio elimu, usije hapa kurukaruka wewe namna gani? Alafu Ndacha mjanja anajua Uislamu ndio dini ya kweli. Leo mwangalia amevaa kanzu.
Pendeza kweli kweli.
Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Yaani huyu anachezea Wakristo huyu.
Bado kofia tu,
Huyu anachezea Wakristo. Wewe ushaona pasta gani amevaa kanzu? Umeona wapi?
anavaa tai na koti.
Hakuna. Yaani mguu mmoja msikitini, mmoja kanisani. Nyinyi shauri yenu mtachomwa na Mungu bure. Hey, mambo iko wazi kabisa na iko salama.
Naona mwenyekiti amesimama.
Asemaje jamani?
Haya,
Sasa huyu ako kwa kamera, aangalii muda.
Jamani, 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 unajua nimedunga mahali pake, naona wote wamesimama. Inakuwaje?
Chairman.
Mna andiko moja nimalize kama vile mwalimu wangu alivyosema, acha nimalize andiko langu moja basi. Waislamu takbir! Mko na bahati nyinyi, nyinyi wewe. Wewe. Anipeane, ameniruhusu. Asante, ubarikiwe.
peana andiko.
Ubarikiwe. Na ukisilimu nitakuita Osama. Takbir!
Ndacha kisilimu tamuita Gaddafi.
Hey, unaona sasa mambo ni kama hayo. Andiko langu nzuri, Ndacha amesema sisi hatukupatiwa mambo ya kiroho. Hayo ni mambo ambayo hatukupatiwa kidogo tu, lakini wao walipatiwa mambo ya kiroho. Ni kweli. Hii mambo ya roho tuliwaachieni sisi. Sisi yetu ni kidogo, Mungu ametupa. Hosea 9:7.
Hosea 9:7 inasema wataelewa tu.
7. Now.
9:7 Hosea inasema hivi,
Twende. Unajua Ndacha shida amemwaga ugali na mimi namwaga mboga.
tumwage mboga.
Twende.
Siku za kupatilizwa zimekuja, siku za kulipa zimefika.
Asante. Maliza.
Israeli atayajua hayo.
Asante.
Huyo nabii ni mpumbavu, huyo mtu mwenye roho huyo mtu mwenye roho kama Ndacha
Maliza. Kama nani? Kama nani? Amesema sisi hatuna wako na huyo mtu mwenye roho kama Ndacha.
ana wazimu.
Hello.
Sawa kabisa. Unajua ni raha si raha. Tuongeze wiki ingine moja. Tuongeze wiki moja. Nani wanasema tuongeze? Mkono juu. Sijui Ndasa unakubali ama vipi? Kwa sababu amelemewa, amesema imekwisha.